Bwana Yesu asifiwe. Twamaze gushima tuvuga ati ndasabye umuntu atranslating. Uno munsi turashobora kubona ko ari umunsi usanzwe. Uno munsi turashobora kubona ko ari umunsi usanzwe.
Leo tunaweza kuona kama ni siku ingine, siku kama zingine.
Turashobora kubona ati ngo ni abantu bakeya.
Tunaweza kuona kama vile hakuna watu,
Ariko wewe wamaze kuza ngaha anye, gerageza kwiyumvira ko Imana ifise intumbero kuri wewe.
lakini wewe umeshafika hapa. Jaribu kufikiria kwamba Mungu ana mpango na wewe.
Turashobora kubona ko ari twebwe nyene bakeya,
Tunaweza kuona kama vile sisi tuko wachache,
ariko Imana ifise umupango kuri wewe mu buzima bwawe.
lakini Mungu ako na mpango katika maisha yako.
Usanga abandi bose atagomba bazi uno munsi. Turiko tuvuga like basically ntituriko tuvuga basically abandi bose bataje bataraza bazi.
Kama wengine bado hawajafika, sio kusema kwamba hawatakuja,
Si kuvuga ngo ntibaza, si kuvuga ngo wifunge.
sio kusema kwamba wajifunge.
Yugurura umutima wawe and welcome the Holy Spirit in your heart.
Fungua roho yako na mkaribishe Roho wa Mungu ndani yako.
Welcome him.
Mkaribishe
God will not get inside of you if you are not letting him.
Mungu. Roho wa Mungu hawezi kushuka ndani yako kama haujafungua roho yako.
So dukeneye kwiyugurura, let us call upon the Holy Spirit.
Sasa